Bismillah. Zanguni nataka nitoe kalima. Mimi kufanya hafla hii ilikuwa sitaki, wala ilikuwa sio nia yangu, lakini wako shekhe na mishimu wameniomba hivi, sitaki kutaja jina lao, nimekataa mpaka wanatumia aya waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, lakini nilikuwa sitaki, lakini Allah Taala amepanga hivi. Tuombe Allah atupe ikhlasi na sifa hapa matumia kwa shekhe. Mimi sio shekhe, mimi mwanafunzi bado. Na hapa makamu hii nakumbuka mara nyingi kauli Abu Bakar radhiallahu anhu, Allahumma ij'alni khayra ma yadhunnun, Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun waj'alni khayra ma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Tuombe Allah atupe ikhlasi, na tuna pungufu, Mungu ashahidi. Ahli salaf anasema kama wallahi ni dhambi ina harufu, anasema hawezi, inawezekana wanafunzi wangu hawezi kukaribia kwangu mimi. Na mimi kweli kama ni dhambi ya harufu, wanafunzi hawa hawezi kuja kusoma kwangu, watakimbia mlangoni hapa mpaka kufika kwangu, wanasikia harufu yangu inanuka. Lakini Mungu atustiri, hatuna ilmu, hatuna ukamilifu, lakini na tunapenda sana tufanye udilifu. Msimamo wangu mimi silazimishi mtu, lakini lazima nimheshimu wewe msimamo wako masala ya dini ambayo khilafu ipo. Natoa mfano mmoja, mashekhe nisameheni, Kiswahili imekaa, network imekaa vizuri sasa hivi. Kaja mtu kwa mufassir al-ahlam, kamwambia mimi nimeota meno inaanguka katika ndoto. Kamwambia wewe utakufa. Maka akashtuka maskini, kapata homa, kapata jasho. Ya mmoja wana mbona leo una huzuni? Sasa bana, mtu fulani, sheikh fulani kaniambia mimi nakufa kwa ile ndoto fulani. Sasa mimi nakwambia ule shekhe, lakini nitakutuma kwa shekhe mwingine, nenda kwa shekhe fulani Muhammad ibn Sirin, tabi'i al-ma'ruf, tabi'i tabi'i al-ma'ruf, tabi'i al-ma'ruf. Asema hii ndoto ni bishara, bishara kwako. Kivipi? Ndoto hii inaonyesha Mungu atakupa umri mrefu hata takunu wewe mtu wa mwisho katika familia yako kufa. Ma huwa alfarq? Sheikh Muharram, ma huwa alfarq? Huwa nafsuhu, lakini al-uslub. Huyu asema wewe Mungu atakupa umri mrefu sana, Sheikh Muharram Idris, unasikia vizuri? Lakini itakuwa wewe mwisho watu wako kufa. Huyu akasema wewe utakufa. Hey, watu wako wote utakufa. Yeah, watu wako wote utakufa. Kamshtua wewe, familia yangu wote utakufa, nabaki mimi. Ni hatari. Mauti haki, lakini hii inahuzunisha nafsi. Huyu anasema hapana, Allah sayutika umru tawil, mpaka utakuwa wewe akhiru ahlika mautan. Hivi uslubu yetu tutaka tujenge, usilazimishe watu katika msimamo wako. Na masala khilafia nimefundisha wanafunzi wengi sana, na inshallah washekhe tamtuma listi kila moja. Sikusudii washekhe mimi namfundisha, washekhe wanajua ile mimi nataka washekhe kama wana kosa arakibishe. Kana kuna mtu amekamilika, sikudanganyi mtu. Kuna mtu asema mimi najua kila kitu, kwa mimi najua kila kitu, huyu ni hana kitu. Na wanafunzi wangu na nasaha, fanyeni ikhlasi, tuendelee katika ilmu. Na hao unaona washekhe ni wanafunzi wangu wote imam msikiti. Yuko mwanafunzi anatoka kila siku, anatoka katika Chalinze kuja kusoma. Naam, yuko wanafunzi wanatoka watatu wanne kutoka Zanzibar kila Jumaa Jumamosi. Naam, yuko wanafunzi wanatoka Dar es Salaam Zoo, Mbunju, mbali wanatoka wanafunzi kusoma ilmu, na wengi na imati masajid, na kila mmoja tumjengee msikiti sehemu yake, ili kitu amesoma. Sharti mimi nakupa msikiti mpaka usome kwangu au usome katika shekhi nyingine. Mimi sio wewe unafundisha watu huna ilmu, hii sio sahihi. Sasa nataka nitoe hivi na tuombe Mungu atusamehe. Wa اعتذر للمشايخ الدكاتره طبعا زي تعريفه دكتور عميد الكليه كليه القرآن katika chini ya taasisi Al-Baraka ni دكتور kutoka Sudani, دكتور Muhammad Al-Buraiki min al-Yaman, inshallah na doktora fi hadith na nini. Sheikh Ahmed Dr. Ahmed Jabo huyu mutakhasis katika firaq wa aqwal alfiraq. نحن اليوم ظلمناكم، لكن إن شاء الله لا يحرمكم أجر الحضور والاستماع، والوقت لا يسعفنا أن نعطيكم وقتا، لكن حضوركم يشرفنا ويشرف جميع المشايخ. هذا، وأشكر ابن أخينا الشيخ عارف بن يوسف، وفي سفر لكن أرسل ابنه، ونشكر الأخ عبد الله أبو عامر بن إسحاق أبو شريك، الشيخ أمين، وأخي شيخنا الفاضل جمعة بولي، أنا كنت ما أعرفه، ومن لا يعرفك يجهلك، اعذرني يا شيخي. وكثير من المشايخ أشكركم كلا باسمه، ونسأل الله سبحانه يجعلنا وإياكم مفتاحا للخير مغلاقا للشر. وأشكر رئيس الجالية اليمنية الشيخ حسن العقربي، والشيخ عباس رمضان، أشكر سانا، الشيخ محرم، الشيخ عبد الله، كلكم، الشيخ عبد الله نداوغا، الجميع لكم في قلبي حبا وتعظيما. نسأل الله يجمعنا في دار كرامته إخوانا على سرر المتقابلين. والآن نبدأ نوزع الجوائز. يا إخوان، الطلاب تقريبا 49 إلى 50 طالب، أنا بدأت ب70 أو 75 طالب. فالاختبار اللي عملته، امتحان nimefanya safari tofauti kama umesema. Kiswahili yangu iko vizuri, niko Temeke hapa. Kila mwanafunzi anamwambia chagua wewe mada unataka, nimeomba wiki mbili aje atoe mbele yangu na wanarekodi mada nne. Lakini sharti yangu ilikuwa dakika 10 asivuke. Mujaz mafhum bilughatika, kama anasema Sheikh wetu lugha ya Kidengereko, ذكروني بالشيخ اللي في الفرقان، شيخ رحمة الله عليه اللي كان يخطب هنا في يوم العيد، الشيخ منينجا رحمة الله عليه، anasema lugha ya Kidengereko. Mimi nimeshika kule kule nimenasa. Sasa wote wameshiriki, wengine wameshiriki mada moja, mada mbili, hajajiandaa. Hao tunaomba shahada ya musharaka, hajamaliza mada nne, lakini umemaliza mada nne wako 18. Mimi nimetoa ahadi namba zawadi watu ambayo shabata daraja yao kuanzia 90 4 25% 25 100 ni namba watu 90. Nafikiri 90 imevuka ni wa sita tu, lakini 18 umetimia na umefaulu wote. Na hao ambao tumeomba musharaka, wengine ilikuwa safari, wengine kama Sheikh Abdallah alikuwa na nani mashghul au kadha, hao tamba musharaka tu, lakini bado mimi tumeshafunga halaka 15 Shawwal tunafungua na mdai bado. Na mdai niko pale bado namsubiri. Kama amemaliza mada moja, mada tatu namsubiri. Kwa nini nimefanya hivyo ndugu zanguni, washekhe wangu? Faida mbili au faida nne. Ya kwanza, nione wanafunzi katika lugha ya Kiarabu nimfundishe, je, umeelewa? Alafu nifundishe al-ijazu, nifundishe ile mada tusil mada biijaz wa bimafhumia wadhiha. Tatu, merekodi yote ile wa TV wote watapata darsa ya kumi, maana kila mmoja mmoja ongea المرأة الحامل هل يجوز أن تزوج الحامل من الزنا، الرضاع، الظهار، mada yote tumetaja. Tumetaja mada التوقف في مصير أبوي النبي صلى الله عليه وسلم, tumetaja khilafu, tumetoa tarjih kwangu mimi nisimama semi hivi wala hivi. Sasa mada hii البيوع الكذا الكذا, kila mmoja ameongea mada tofauti. Hal الرسول والدنا، kufu aman qala la ilaha illa Allah, yuko bahthi. Sasa hii kila mmoja ameongea mada, yani wewe 18 piga mara 4, nafikiri 72 mada ipo. Ile watu awabe kitu ya kurekodi muwathaq, alafu yuko lujna anatarjum vitabu na wao watapata nyepesi, kila mtu anaandika Kiswahili anachapisha analeta. Fa idha ikhtarna madda ajada fiha natba'uha thumma takun kutayib au kitab. Nimechukua hivi alhamdulillah, tume leo halaka yangu namfunga mpaka nafungua tarehe 15 Shawwal insha Allah. Wa ashkurukum ala alhudhur wal insat, wa nasal Allah ta'ala yaj'alna wa iyyakum hudat almahdiyin. والآن نرحب بالشيخ سليمان، يتفضل.